Mimi kwa majina naitwa Wilbrod William Mutafungwa, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Leo tumefika katika huu mkoa wa Dodoma tukiwa katika operation maalum ya ufuatiliaji wa mienendo ya mabasi yanavyotembea barabarani, lakini tukiwa tumejikita zaidi katika kuangalia makosa haya ambayo ni hatarishi. Makosa hatarishi nikiwa na maana haya makosa ya mwendo kasi, lakini makosa ya kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari za kutosha. Makosa ambayo kwa upande wa mabasi ya kubeba abiria ni makosa ambayo mpaka sasa yamekuwa chanzo kikubwa cha ajali zinazohusisha mabasi hapa nchini, ajali za mabasi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo tunaangalia mwenendo wa magari ya kubeba mizigo barabarani yanavyofuata sheria, lakini pia magari yanayosafiri kutoka bandarini kwenda nje ya nchi, haya magari maarufu IT, ambao mara nyingi tumekuwa tukiwapa maelekezo mbalimbali ya mambo muhimu ya kuzingatia wanapokuwa wanasafiri kupeleka magari kule nje. Sasa lazima tupite kuangalia utekelezaji wake. Lakini sambamba na hilo, operation hii pia inafanyika nchi nzima. Inafanyika nchi nzima na sasa hivi tumeongeza kasi ya operation hiyo. Ni operation ambayo imeanza muda, tumeongeza kasi kufuatia matukio haya ya ajali ambazo zimejitokeza Morogoro. Katika operation hii tunakwenda na mambo yafuatayo. Kwanza, tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumia barabara, elimu ya usalama barabarani juu ya mambo muhimu ya kuzingatia ili waweze kuzitumia barabara katika hali ya usalama, waweze kufika salama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo madawati yetu ya uelimishaji katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani tunatoa elimu. Hivyo hata hapa tumetoa elimu pia. Tangu asubuhi elimu inatolewa kwa kiasi kubwa karibia nchi nzima. Sasa sambamba na elimu tunakwenda zaidi katika kuangalia usimamizi wa sheria zinatekelezwa vipi na madereva, kwa sababu eneo la barabarani kwa makundi yote watumia barabara wakiwepo mabasi, malori na magari madogo, kuna sheria ya usalama barabarani, kanuni na taratibu zake. Sasa tunaangalia wakina nani wanaivunja. Sambamba na hilo tunachukua hatua sasa kwa wale ambao pamoja na elimu tuliowapatia, lakini sasa hawazingatii ile elimu, mafunzo tuliyowapa. Ni lazima sasa twende katika hatua nyingine ya kuwachukulia hatua. Ndicho kinachoendelea nchi nzima. Sasa katika eneo hili la mkoa wa Dodoma ambapo mimi nimeshiriki.